Bwana, niko na Mashaka mzee wa utopolo. Young Africans jana ni mwendo wa 5G. Mashaka, naona 5G.
Kwanza heri ya mwaka mpya kwanza.
Bwana.
Habari za mwaka jana kwanza.
Aisha shwari.
Jana nimefurahi mpaka nimebiduka kule kule. Yaani ningekuwa kama mfano kama ningekuwa kule Iringa kule. Na hii sasa hivi ningekuwa naamka kwenye ulabu. Bwana, kwanza tuwapongeze wachezaji. Unajua sasa hivi sisi hata ukawaleta wale wakubwa, yani kile kikosi cha kwanza kile kina mlamba mtu 5, ukawaleta watoto wenye miaka 14 wanamlamba mtu 5. Sasa jana ile baada ya mechi ile kuisha, yani upande wa pili sasa wanatamani kusema Yanga yakamata kibonde, lakini sasa wakikumbuka mnamo tarehe 5 ye mwenyewe alikula mkono. Na hizi nikifanyia hivi nitakuwa nawaumiza sijui maana sasa hivi ukiwaambia bwana heri ya mwaka mpya, kuna watu nawaumiza ujue. Ukifanya heri ya mwaka mpya kuna watu nawaumiza ujue. Sasa bwana siku ya jana, yani jana yule bwana tulikuwa tunamlamba hata 10. Sasa yule jana Jamhuri jana tulikuwa tunamlamba hata 10, lakini sasa kwa sababu huu ni mwaka mpya na leo itakuwa tu tunasalimiana hai, habari za mwaka jana, habari za mwaka mpya. Sasa tungesema tumpige 10 tusingesalimiana vizuri vizuri. Kwa hiyo vijana wale wakasema ngoja tuishie, kwa sababu nakueleza kwamba tungewapiga 10. Angalia kipindi cha kwanza tu tumemlamba mtu 5. Ina maana sasa kama kipindi cha pili tungesema tena tucheze mpira ule ule mpira uinome. Angalia ningempiga tena 5 zingine na maana ingekuwa 10, lakini tusingesalimiana vizuri. Tukaona vijana akasema bora tuishie 5 hizi hizi ili leo tunasalimiana hai, habari za mwaka 2020 2020 ngapi 24. Kwa hiyo sasa kuna watu wanateseka, lakini tunasema kwamba bado hajasema na tunasema kwamba mateso yaendelee. Yani pale wanatamani kusema wale ni vibonde, lakini wao wenyewe wakikumbuka mnamo tarehe 5 wakisema bwana mmewakuta wale Jamhuri vibonde, tunawaambia ha, kwa hiyo Jamhuri vibonde sasa Jamhuri tumemchukua tumemweka kwenye boksi la timu kibonde. Kwa na wewe tukichukua ile tarehe 5 sasa tulivyokulamba 5 kama za Jamhuri, na wewe tunakunyanyua tunakutia huko kwenye boksi la Jamhuri.
Tulizoea zamani wanasema kabla ya kumkanda mtani tano, walisema timu unazokutana nazo ni kibondo, kimpiga tano alianza Asas Djibouti, KMC. Sasa hivi
Sasa hivi limekuwa ni jambo la kawaida tu. Na ndio maana wakati naanza nikiwa kama rais wote Tanzania, semaji la kafla kujitegemea, nimekwambia wale watoto wa Mudi kwa mechi ya jana wanatamani kusema Jamhuri ni vibonde, lakini sasa kivuta picha sasa mnamo tarehe 5 nilimlamba kama zile zile chuma za nani za Jamhuri. Kwa pale anabaki anaugulia, anabaki kuwa kigugu, anakuwa mpole, kwa sababu ukitamka kwamba Jamhuri kibonde, na wewe tunakwambia tulikulamba ngapi? Kwa sababu unakumbuka tulipanda mabango mji mzima huu, tena tukapeleka mpaka Zanzibar. Watoto wa Mudi akasema kwamba mbona mmetudundia huku Tanzania bara, sasa Zanzibar mabango yameenda kutafuta nini? Sasa na sisi tukaamua sasa lile bango la huku sasa tumeamua kulitoa tukaenda kulisimika tena kule. Tena kule ni mnara mpya. Yaani unaperuzi 2024 una namna hii. Watu tunaperuzi tu. Watoto wa Mudi wamekuwa wanyonge. Wakiongea tu kwamba Jamhuri kibonde, na wewe tunachukua tunaambia bwana Jamhuri upo kwenye box hili, ye kibonde. Kwa hiyo na wewe tunakuchukua sasa, na wewe mwenyewe unaungana kwenye kundi la vibonde. Yaani Djibouti kibonde, KMC kibonde, nani wale JKT kibonde, mtoto wa Mudi KS mbili naye kibonde, Jamhuri naye kibonde. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wote nikiwa kama rais wote Tanzania, semaji la kafa kujitegemea. Sasa nilichokibaini mimi, yani muunganiko wetu wa Tanzania, Tanzania bara, yani pamoja yani Tanzania hii, Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo nilichokigundua mimi ndani ya nchi hii ni kwamba mkubwa katika nchi ni Yanga peke yake. Wote hawa ni vibonde vibonde tu. Sasa sijaelewa, sijui mkubwa wangu, sijui labda niende kule Manchester, kule Old Trafford, kule ndo sasa wote vibonde, kwa sababu mimi najipigia tu.
kwa maana hapa Tanzania hamna.
Simplisa akija waokoe wenzie vibonde, naye nimemlamba 5. Jamhuri naye akija sema waokoe labda leo nayo vibonde. Sasa baada ya ule mpira kuisha jana, nimemsikia Mpemba mmoja akiongea pale, akamwambia ya Yanga ya gonga ya kupigwa Simplisi zile 5 ya ni jambo la kawaida ya wala hata tulalamiki ya kichapo iko baba.
Bwana, Yanga ya Gamondi ni hatari kweli kweli. Nabia
Alafu sasa nimekwambia yule aitwi Gamondi anaitwa Pila Argentina, Pila Winome, Pila Gamondi. Bwana yule mwamba kwanza siku ya jana sidhani kama labda kwa macho yangu haya ya nyama labda sikuona vizuri. Na hii dakika 40 nani dakika ya kwanza mpaka dakika 90 sidhani kama alinyanyuka hata kwenye kiti. Mimi Nilimuona tu alikaa kule akawa amekunja nne. Baada ya kupigwa yule Jamhuri tano zile, kwa pale vijana akawa anapiga sasa ile Zubaisha wewe, yani wanasema kama kuendesha Cadillac hivi. Kwa hiyo pale sasa tulikuwa tunapiga zile 45 zile za kutafuta ushindi, alafu 45 za mwishoni tulikuwa tunasubiri tu mwaka mpya kwamba shughuli tumeshaimaliza. Kwa ndio maana nimekwambia siku ya jana naweza nikasema kwamba Yanga sasa hivi nifanye hivi kama vipi kiwezekana. Naomba ile timu iliyocheza jana Zanzibar, basi hii tuiache kwenye ligi kuu. Alafu wala kina Pacome na kina Aziz Ki, yani kikosi kwanza kile kiende kashiriki michuano ya klabu bingwa ili iwe ni wepesi zaidi, yani ili tunavyotangaza ligi kuu huku ya kina, tunaona jana kina Makubela walivyowaka yule nani mwenye vilasta yule alopiga zile chuma mbili zote yule nani anamuita nani huyu Ngushi. Kwa hiyo tuache wale kina Ngushi wakati wao wanachukua ligi kuu huku. Ina maana tunavyotangaza ligi kuu hapa, ubingwa wa ligi kuu kule na kina Pacome nao wanarudi na klabu bingwa kule. Alafu tunakutana uwanja wa ndege pale, wakina Ngushi wanatokea Mbeya. Sielewi sasa kombe lile tutakabidhiwa wapi na TFF. Kama utakabidhiwa Mbeya kama kawaida, wakina akina Pacome wakati wanatoka kule Mbeya na ile kombe la Golden Leaf la ligi kuu, akina Pacome nao watakuwa wanarudi na klabu bingwa pale uwanja wa ndege. Kwa hiyo basi tunaunganisha makombe mawili kwa wakati mmoja.
Mzee wa Utopolo, makombe sasa hivi unaanza kuwaza.
Sasa hivi sina mpinzani kwa sababu kila ninaye mdunda sasa hivi kibonde. Kwa hiyo katika Tanzania kumbe mkubwa ni mimi tu. Kwa hiyo kama mimi ni mkubwa, kwa naamua tu kusema bwana TFF tugeni kombe letu kwa sababu sisi ndio wakubwa. Kwa sababu kila ninayemdunda kibonde, nikimdunda Simbilisi kibonde, KMC kibonde, kila ninayemdunda kibonde. Kwa hiyo mimi mkubwa na jinafasi, kumbe wadogo na lamba lamba makofi tu wote. Kwa hiyo mimi ndio mwenye amri katika nyumba hii. Mimi najiamlia tu. Kwa hiyo tufanye kama tuamue sasa, tuseme TFF atugee kombe letu kwa sababu hawa watoto wote wameshashindwa kunizuia mimi. Kila anayekuja nizuie na anakula hamsa, na kila anataka nizuie hamsa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kombe ambalo tutaanza kulitangaza kwa msimu 2024 bwana ni Mapinduzi Cup. Mapinduzi Cup, kwa sababu wale watoto washapiga piga sana kelele, wale Wapemba tuliowachaga walikuwa ni Mlandege mwaka jana, wakajisifu kweli kweli, akasema Tanzania bara hakuna timu ya kuja kubeba ubingwa wao, angalia tumeshabeba. Sasa kwa sababu walishapiga sana kelele, sasa kombe letu tunalihitaji. Naona kabisa kwa sababu tangia ile michuano imeanza na hii si alofunga chuma tano, bwana hakuna. Ya, hakuna, ni mimi tu, na leo weza kufunga dakika 45 za mwanzo chuma tano hakuna. Kwa mimi ndo mara ya kwanza nimemdunda mtu kipindi cha kwanza tano pap. Mimi ndo mara ya kwanza nimemdunda mtu tano kwenye michuano ya Mapinduzi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kwa kasi ile ambayo nimeianza pale Zanzibar, sidhani kama nahisi tunacheza sijui kesho tena mechi nyingine. Bwana kesho sidhani mpinzani wangu ambaye atakuja kuingia pale kwenye, sidhani kama ataweza kuingia.
Watani zenu leo pia wanashuka dimbani.
Mtani yule nikimwangalia bwana, kwanza yule sio mtani, mzurulaji. Yule
Ameenda kuzurura?
yule mimi naweza nikasema kaenda kuzurula. Na ole wake ashinde shinde aenda akakutane kwenye 18 zangu. Napiga kwenye mshono sheke.
Wao wanasema wanawataka pia zile tano mlizipataje?
Nimekwambia hivi, unajua wale watoto tangia wamedondoshwa lile container la magoli, fuse kama tano hivi zimelegea. Hivi wakivuta picha tangia nimemgonga zile chuma tano. Alafu kiangalia jinsi sajili zinazoendelea huku Yanga. Yaani sisi hatuna pressure mpaka sasa hivi. Ila kule kwao tutawadunda kwa sababu mpaka sasa hivi wanaweweseka. Kwanza pesa, unajua mtu ogopa sana ukiwa una njaa alafu unatembea unakokwenda kueleweki. Sasa nikimwangalia yule anakwenda kuingia kwenye mchezo wa leo kwamba anapiga mahesabu. Oh, kuna yule ambaye walimtema winga machachari. Alo tufungaga sisi misimu kama kadhaa iliyopita huko nyuma huko. Mpaka akavua shati. Leo hii wanaona kwamba yupo upande wa pili. Kwa zile fadhila za Okula sasa kutufunga mwaka majuzi na hizi zinakwenda kujirudia. Sasa akikumbuka hili, bwana mama leo anaingia na mawazo. Alafu akikumbuka sasa mimi nimemtambulisha juzi kule nani mchezaji yule mama kiungo. Sasa kiungo kile sijui pilipili hoho, sijui pilipili manga, pilipili kiswaswa. Sasa wanaona mama sasa mpaka sasa hivi watoto MUDI nikiwaangalia mimi nawafuatilia sana kwenye mitandao ya mabwana. Hakuna hata mchezaji ambaye anatoka labda anacheza hata ndondokapo aliyomtambulisha. Kwa hiyo unaona jinsi gani ile timu mpaka sasa hivi wana mawazo. Sasa tukienda
Wao wamevunja mikataba.
sio wanavunja mikataba, wachezaji wanaona ile timu cha kubanga cha kubanga, timu haina mwenyekiti wala mjumbe wa nyumba kumi, ile timu imejaa njaa. Sasa wachezaji wenyewe wanaamua, wanasema ngoja twende upande wa pili, na ndio maana mpaka sasa hivi unaona leo hii si Okula, maana watoto muda alisema Okula hawezi kwenda huko. Sasa tumeanza na Okula, kesho tena Chama, Kila mechi sisi tunatangaza mchezaji mmoja mmoja.
Kila mechi anaifuata
Kila mechi tunatangaza mmoja mmoja. Mechi inayofuata, yani kesho yani. Chama ndani ya nyumba anatangazwa hapa.
Chama bado ana mkataba Simba
Mkataba wa nyumba au mkataba wa nini? Mkataba ipo mingi shehe. Kuna mikataba ya nyumba, kuna mikataba kwenda kuomba kazi. Mkataba gani kwanza kwa watoto wa Mudi? Watoto wa Mudi hawana mchezaji ambaye mwenye mkataba, na ndio maana mchezaji yoyote utakuta akiondoka anaenda kuwashtaki kafu kule. Juzi juzi tumemwona mtu kaenda kuwashtaki kafu, mikataba yao ya uchakubanga chakubanga. Chama mwenyewe ashasema timu ile ina njaa, haitaki tena, na usimlazimishe mchezaji ambaye haitaki timu yenye mateso, kwa sababu mnavyokueleza mechi ya kesho tunamtangaza Chama, mechi itakayofuata tunamtangaza Fili, mechi itakayofuata tunamtangaza Msuva. Mimi sinakupa ratiba Pale Zanzibar pale mpaka kuingia robo finali, si nusu finali, kuna mechi kama tatu tatu hivi.
kabisa.
Sasa katika mechi tatu bado mechi mbili. Mechi ya jana tumemtangaza Okula.
Naam.
Mechi ya pili ya kesho tunamtangaza Chama. Mechi ya tatu tutakao kwenda kucheza tena tunamtangaza Fili. Mechi itakayofuata tunakwenda kumtangaza Simon Msuva. Kwa hiyo unaona kila mechi sasa hivi sisi tuna jambo letu. Kwa hiyo sasa tuwaambie watoto wa Mudi, sisi tunafanya sajili za kufa mtu. Ukiangalia Okula nimeimarisha kwenye mambo ya kimataifa. Na ndio maana hata jana watu walisema Okula lazima apashe pase, nakwambia huyu hajasajiliwa kwa ajili ya kikombe hiki cha Mapinduzi Cup. Huyu amesajiliwa jamani, mwezi wa pili sisi tuna hasira na yule kiumbe alotupiga Jumatatu kule nyumbani kwake. Blessed Daddy. Kwa nimekuambia yani yule tunakuja tunamuivisha kama ubwabwa na ana bahati, na ndio maana sisi tunazidi kuimarisha kikosi.
Belouizdad.
Wakati wenzetu sasa hivi tunaona wanazurura, sisi tunafanya sajili, tuna zoom tu Okula yule kule, tuna zoom tu Fili yule pale, tuna zoom tu Chama yule kule, tuna zoom tu Simon Msuva I am coming. Sasa wenzetu tunaona wanadanga, wanazurura. Na ndio maana zile tano tulivyowapiga wao walizurura, walienda Uturuki, sisi tuliweka kambi Kigamboni, tulikuwa tunawazoom tu namna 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 namna. Kwa watoto wa Mudi acheni wazurule. Mimi nimekuambia nisipo mdunda mimi mzunguko wa pili 10 nite Bobi wu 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 10 na muhusu ule, mimi nimekwambia. Kwa timu ile mbovu ile ambayo haina mwenyekiti, mwenyekiti mwenyewe Mangungu, Mangungu mwenyewe hawezi kuongea jambo lolote mpaka ruhusiwe na Engineer Hersi. Ah, mama mama mama. Timu ile ina mateso. Na leo simbilisi kwa macho yangu ya nyama mawili. Yaani leo pale akikoswa koswa leo anaweza kala hata tatu. Leo anaweza kachapika leo. Timu ile ni mbovu shehe, ni mimi nawafuatilia kila mechi. Watoto Mudi, nitajie mechi moja tu ambao katika mechi saba, nitajie mechi ambao katika mechi saba hizo nitajie mechi gani ametoka bila kupata la goli la penati. Tena hilo goli la penati ndio inakuaga kama la ukinyemba kwamba bwana, ili muweze kuwafunga mabwana nitakuwa mtoe gundu kwamba nitakuwa mpapatu papatu mwanangu kipenati. Na ni kweli kila mechi ya Simba kama unafuatiliaga goli la kwanza lazima liwe la penati. Wewe wafuatilie.
Goli la penalti halina nini ulisema?
Goli la penati kwanza halina raha, halina madhara hata kidogo. Sasa wewe mtu utasikia jamani, mtangazaji anakuambia sijui tunasikilizia mwamuzi. Jamani anaruhusu penati huku. Magoli haya yanapatikana Kiembe Mbuzi kule Vingunguti kule. Haya jamani, mpigaji ni nani? Chama ama nani Saido? Haya sasa wanampa Chama Mwamba Lusaka. Haya Mwamba Lusaka anaenda kuokota mpira kule. Haya sasa anaenda kutenga. Haya yeye Chama na golikipa. Golikipa anakaa sawa. Jamani anapiga, anajifuta. Go! Ah, shehe. Goli halina mama pira winome pira uyangasule.
Ya rafiki Aziz Ki.
Anakwenda anapiga kule black footers. Mguu jenali mguu jini mguu shetani Aziz Ki ana bwana anamgonga mtu huko. Ima. Bwana ni hatari na nusu.
Bwana nikushukuru mwenzangu.
Bwana tuko vizuri. Nimekwambia kwa pira hili uinome pira uyangasule, watoto wa Mudi wataomba po. Waambieni bado hawajasema. Bado hawajasema. Na sema mpaka wachema alichosemea Makonde. Yaani watoto wa Mudi sasa hivi wakikaa imo wakisimama imo. Watoto wa Mudi sasa hivi wakikaa imo wakisimama imo, na wakikimbia wala chisimame. Yaani wakikimbia nchele wakisimama panga. Watoto wa Mudi hawa mimi nahisi watatafuta kwenda kujificha. Watapatafuta pa kwenda kuta. Na katika nchi hii watatafuta sehemu ya kwenda kujificha. Nimekwambia Mapinduzi Cup mtoto wa Mudi asiponikimbia mimi kule. Kwa jinsi watoto jana wachezaji wale kuangalia wote na miaka 12 12. Wote wale miaka 12 12. Sasa kila sio kikosi cha pili kile. Kile kikosi cha tatu. Kwa sababu kikosi ninachokijua mimi cha kikosi cha pili kina wachezaji wenye miaka 17. So unasema kikosi cha chini ya miaka 20, hicho kikosi cha miaka 17. Sasa cha jana kikosi cha tatu kina watoto wale wana miaka 14 14 14. Yaani pale mwenye miaka 15 labda nani? Labda sio Ngushi.
Ngushi ni ngapi Ngushi?
Ngushi ule kama 12 hivi. 10 na angalia vidogo vidogo yani. Alafu angalia nani labda pale mwenye miaka 14 15 hivi, labda Mkude yule labda ana miaka 14.
Mkude cheza Simba takriban miaka 10.
Mkude huyu huyu anamuita nungunungu. Yani kule naweza nikasema kama alipita njia tu, yeye mwenyewe kwanza kana anajilaumu, yani mapupu banda mafigo kana anajilaumu, umetupeleka wapi sisi? Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi, kikosi cha jana kama ikiwezekana Mapinduzi Cup wakiingia, kwa sababu wakubwa sura wanyoa tano. Sasa Mapinduzi Cup tumepeleka watoto wenye miaka 13. Sasa wakiingia kwenye 18 zetu, watoto wale wale wanaenda kupiga lipopiga kaka mtu.
Bwana, nikushukuru sana.